Bongo5 TV tayari ndugu yetu mpendwa mzee Matata tayari tumeshamsindikiza na amezikwa hapa katika makaburi ya Buguruni Malapa, lakini nimekutana pia na msanii mwenzake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwenye kundi moja, bila shaka Mizengwe. Poleni sana kwa msiba, poleni sana kwa kweli.
Asante sana. Asante.
Labda mmefanya naye kazi kwa muda mrefu sana na safari ilikuwa ni ndefu sana. Yapi amewaachia mzee mwenzenu kwa sababu
Kimsingi kwamba najua thamani ya Matata kwenye kazi ya sanaa, naifahamu vizuri na naheshimu kazi yake pia aliyokuwa anaifanya, lakini hata nilipokuwa nikiandika story, mara nyingi michezo mingi huwa naandikaga, lakini nikiandika najua kwamba hapa Matata nikimweka hapa anacheza vizuri. Kwa hiyo tayari na wakati mgumu, na msiba kwangu umekuwa ni mzito sana pia, kwa sababu kuliacha, yaani kulifuta pengo lake ni kazi pia.
Okay. Na mara ya mwisho kucheza naye kazi ilikuwa ni lini?
Kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mzee alianza kuumwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Alikuwa anaumwa kidogo kidogo, lakini kabla ya mwezi wa Ramadhani ndo alipoanza kusimama kuja kurekodi.
Okay. Na bila shaka alikuwa anahusia sana vijana katika kazi mbalimbali. Nini alikuwa anawaambia vijana kuhusiana na kazi hii na tasnia hii?
Kauli yake kubwa kwa vijana ilikuwa anasema kwamba sanaa ni kazi, tuheshimu sanaa, sanaa sio uhuni, ndo maneno ambayo alikuwa anayatumia sana.
Na sasa hivi Mizengwe sasa itaendeleaje bila yeye pia kuwepo?
Ni mapema sana kubashiri nini tutafanya, lakini kipindi kitaendelea, kwa sababu hata wakati yeye anaumwa bado tulikuwa tunaendelea kurekodi. Ushaona, tuna tabia kwamba tukiwa na dharura tunafanya kazi kama dharura ambayo tumekumbana nayo, kazi inaenda.
Labda wewe binafsi mara mwisho kuongea naye mliongea nini na ilikuwa lini?
Mara mwisho kuzungumza na Matata ilikuwa hospitali ya Temeke. Akanipa maneno machache tu kuniambia kwamba we ndugu yangu, watoto wangu wadogo, naomba unisaidie kuwatunza hata kama nitaondoka duniani. Hii kauli kwangu imekaa, haijapotea.
Ni watoto wake wapi hao sasa, wasanii wachanga ama watoto wake?
Watoto wake nikimaanisha kwamba watoto waliowazaa yeye na mkewe.
Okay. Asante sana, poleni sana kwa msiba.
Asante.